Bwana Yesu asifiwe. Ninayo heshima kubwa mbele za Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo njema ambayo Bwana ametupa kuweko hapa Gospel Stewards TV. Karibu sana kama wewe ni mgeni, huja subscribe bado kwenye channel yetu hii, subscribe ili uendelee kupata mafundisho ya neno la Mungu ambayo ni kweli ya kukuimarisha na kukujenga imani yako. Siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo ni zuri sana, mambo unayopaswa kutafakari. Mambo unayopaswa kuyatafakari. Kama tujuavyo, mtu yoyote anaundwa au anajengwa, au wewe tunavyokuona leo ni sawasawa na mtazamo, ni sawasawa na yale yaliyoko ndani yako uyafikirivyo. Na usipojua yapi ya kuyafikiri na yapi hupaswi kuyafikiri, utaishia sehemu mbaya. Utafika sehemu ambapo utakuwa unafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Utafanya mambo ambayo hukutarajia kuyafanya. Utakuja kutenda au natokea kuwa na sura ya tofauti na ile ambayo sisi tulikuwa tunaitarajia. Kwa sababu tulikuwa tunataka tukuone ukiwa mtu wa namna fulani, lakini kwa sababu hujui ya kupasayo kuyatafakari, huyatafakari hayo, mwisho wa siku unakuja unafanya mambo ambayo unayatafakari, kwa sababu huwezi hata siku moja ukafanya kitu ambacho hukitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone neno la Mungu ambalo litatusaidia kwenda kujua kweli na kuona yapi yatupasayo kutafakari na yapi hayatupasi kutafakari. Na katika hayo utajipima, je, ni yapi unayatafakari na yapi huyatafakari bado. Tutasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8, neno la Mungu linatufundisha kuwa hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo kweli, yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Unaona, tunasema mambo yanayotupasa kutafakari ni yenye star, yenye sifa njema, yenye wema ndani, yenye yani, hapa ameelezea, anasema yoyote yatafakarini hayo. Hajasema tafakari habari za jirani yako, hajasema tafakari habari za adui yako, hajatufundisha kuwa tutafakari juu ya wale wanaotuuzi. Anasema tutafakari yenye star. Ngoja nirudie kusoma kidogo kwa haraka ili uone yapi yanayokupasa kuyatafakari. Moja, anayasema moja yaliyo kweli, mbili yaliyo na star, tatu yaliyo na haki, nne yaliyo safi, tano anasema yoyote ya kupendeza. Alafu anakazia anatuongezea ya sita, anasema yenye sifa njema. Alafu anasema ikiwapo wema wote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo, yenye wema, yenye sifa njema, yenye haki, yenye kupendeza. Sasa sijui wewe unatafakari nini, kwa sababu neno la Mungu linatufundisha na kutuonya kuwa aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo anavyokuwa. Unachotafakari ndani ya moyo wako ndivyo kinavyokuwa. Nilipenda maneno ya mtumishi wa Mungu Mike Murdock, anasema things does not fit for meditation, it is not fit for conversation. Yani kitu ambacho hakitoshei kuwa kwenye mawazo kukiwaza, hakitoshei kwenye kukizungumza. Kwa kumbe wewe mwenyewe unapotaka kujenga zile element au vitu ambavyo unavifikiri kwenye kichwa chako, unavyovifikiri ndani yako, lazima uhakikishe vimejengwa katika haya. Vijengwe katika wema, vijengwe katika haki, vijengwe kwenye sifa njema, vijengwe katika mema yote. Yani isiwe vitu vya kufanya kuwazia watu mabaya bwana. Sio vitu vya kufanya mambo ya ajabu ajabu, sio vitu vya kutenda yasiyofaa, sio vitu vya kuweka kwa hila. Neno la Mungu linatufundisha kuna kwenye nyaraka za Paulo anakazia, anasema yatafakarini yaliyo juu, yatafakari yaliyo juu ambako Kristo ndiko aliko. Sio tafakari yaliyo chini. Wewe unakaa unawaza muda wote yaliyo chini. Unawaza nitakula nini? Unawaza unajisumbua nafsi yako, unasema sijui nitavaa nini? Unawaza unasema na mimi nitoke na fashion gani? Wengine mpaka wanafikia hatua wanawaza mambo ya dhambi. Sasa sijui nikanywe wapi? Sijui nitoke na nani? Hapana. Wewe tafakari yaliyo juu ambako Kristo ndipo alipo. Unapoyatazama yaliyo ya juu, unapoyatafakari yaliyo ya juu, ndipo unapata na wewe vile vitu ambavyo viko juu. Unapoyatafakari yaliyo juu, ndipo Bwana Yesu Kristo anakusaidia kuyaona yaliyo juu. Kinyume na hapo, huwezi ukapata yaliyo juu. Yatafakari yaliyo juu, yatafakari yenye wema wote, yatafakari yenye sifa njema, yatafakari yoyote ya kufaa.
Bila kurudisha nyuma kutafakari yoyote yaliyopo. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema, na ninakutakia tafakari njema. Uwe ni mtu wa kutafakari yale unayojifunza kwenye neno la Mungu, yale unayojifunza yenye sifa njema. Ona udhaifu ndani ya watu, usiwe mtu wa kuibua mambo ya kuwasema watu vibaya. Usiwaseme watu mambo ya kukwaza, waseme watu mambo wa recommend kwenye fursa, waseme kwenye maeneo ambapo wanaweza kupata nafasi, sio wa kuwachafua, sio mtu wa kupaka matope watu, kwa sababu unakuta mtu muda wote anachukua uchafu wa mtu, hata watu wakimsifia mwenzie hataki yeye, kwa sababu muda wote moyo wake umejaa ubaya, anabaki anaanza kusema oh, hamumjui vizuri yule, mimi namfahamu, ana mambo mabaya, sijui na hiki na hiki. Hapana, yatafakarini yenye sifa njema, yenye kupendeza na yote yenye kufaa ya namna hiyo. Bwana akubariki. Amen. Shalom.